Hello, habari, karibuni tena katika chaneli yangu, na kama wewe ni mpya kwenye channel hii, please subscribe ili uweze kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya. Karibuni sana. So utabonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kujionea kitakachokuwa kinaendelea kwenye akaunti hii. Na leo ninakwenda kuwaelezea namna ya kuongeza wateja katika biashara yako. Wateja watamiminika kama wote kwenye biashara yako kwa kutumia dawa hii. Ni simple tu na nyepesi kutumia na haina gharama yoyote. So kwenye dawa hii utahitajika kuwa na chumvi ya mawe. So tafuta chumvi yako ya mawe. Nadhani wengi tunaifahamu jamani, chumvi ya mawe ni chumvi kama mnavyoona hapo kwenye picha, inakuwa chumvi mabonge mabonge kabla haijafanyiwa process yoyote, yani haijawa unga unga kama ile tunayoipikia nyumbani. Yani kama unavyoona inakuwa mabonge makubwa makubwa ya chumvi. Zinauzwa sehemu tu mbalimbali, hata kwenye masoko. Ulizia chumvi ya mawe, nunua chumvi yako ya mawe. Inahitajika kidogo tu kutumia kwenye dawa hii, wala haitahitajika chumvi nyingi. Baada ya kupata chumvi yako ya mawe, utatakiwa uwe na mkaa. Na mkaa wako inabidi uwe umeshauwasha vizuri, umeshika. Kuwa na makaa yako machache tu ambayo umeyawasha. Utachukua chumvi yako ya mawe na ule moto wako ambao umekwisha kuwasha, kisha utafanya mambo haya. Utachukua chumvi yako mawe 7, utayashika mkononi, kisha utaanza kuchukua jiwe moja moja la chumvi na kulidumbukiza katika moto. Na ukiwa unadumbukiza kwenye moto chumvi yako, utadumbukiza huku ukiwa unanuia jinsi vile ambavyo unataka. Unaweza kwa mfano ukadumbukiza chumvi yako kwenye moto huku ukisema, kama ninavyochoma chumvi hii kwenye moto ndivyo wateja watakavyokuwa wanaongezeka katika biashara yangu, wateja waione biashara yangu, waikimbilie, waione inavutia. Yani ongea kila kitu ambacho unataka kifanyike kwenye biashara yako. Na vile jinsi chumvi ukiweka kwenye moto inavyokuwa inarukaruka, yani chumvi ukiweka kwenye moto utaiona inaruka, yani inalia ta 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 ta. Ndivyo unavyozidi kunuia pale, kama jinsi chumvi hii inavyoruka kwenye moto ndivyo wateja wote warukie kwenye biashara yangu. Yani nuia kitu chochote ambacho unataka wateja waongezeke, wamiminike kwenye biashara yako. Na zoezi hili ni zuri kufanya asubuhi, wakati kabla hujaenda kwenye shughuli zako, kwenye mihangaiko yako, kwenye biashara yako. Ni vizuri ukafanya hichi nilichokuelekeza hapo, maana ni simple tu. Utachoma chumvi zako pale huku ukinuia, kisha unakuwa umemaliza step ya kwanza. Na baada ya hapo utachukua mawe yako mengine ya chumvi kidogo na kuweka kwenye maji yako utakayokwenda kuogea. So utaogea na maji ambayo umeweka chumvi ya mawe. Hapo ni baada ya umeshachoma na kunuia. Zoezi la pili, utachukua maji yako ya kuoga, utaweka chumvi ya mawe punje kadhaa na utakwenda kuoga maji hayo. Pia utakapotia maji kwenye chumvi usisahau kunuia pia jinsi unavyotaka, na kisha utaenda kuoga kwa kutumia maji hayo uliyotia chumvi ya mawe. So utahitajika kufanya hivi kila asubuhi kwa muda wa siku 5 hadi siku 7, na kwa uwezo wa Mungu utaanza kuona wateja watakavyoanza kuongezeka kwenye biashara yako. Hata wale ambao ulikuwa huwategemei kama watakuja kwako, utaanza kuwaona wakija kukuungisha, wataanza kuja kwenye biashara yako kwa wingi. So fanya ukiwa na imani. Cha umuhimu uwe na imani. Unapofanya kitu usifanye kama unajaribu. Fanya kwa imani. Hilo nasisitiza mno. Fanya kwa imani na utaona matokeo yake. Hizi ni njia ambazo zimetumika toka enzi za mababu zetu. Sema sisi huwa tu tunazidharau, lakini zinasaidia na zinafanya kazi. So tafadhali fanya njia hii kama wewe ni mfanyabiashara, unahitaji kuongeza wateja kwenye biashara yako, na hakika utaleta mrejesho, maana hii huwa ni dawa ambayo inafanya kazi kwa haraka. So utatumia hivyo asubuhi na utakwenda kwenye biashara yako ukiwa na imani na wateja wataongezeka. Karibuni sana katika channel yangu. Kama nilivyosema, kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe ili uweze kujionea njia mpya zitakazokuja, zitakazokuwa naelezea kwenye channel hii. Karibuni sana na ninawashukuru wote kwa kuendelea kusapoti channel yangu. Asanteni sana.